Swali linasema jina. Naitwa Clifford Doto Bwire. Nafahamika zaidi kama Volley. Nadhani nimelijibu kwa usahihi. Haya. Unafanya shughuli gani kuingiza kipato? Na nafanya photography, nafanya videography, lakini vile vile tunafanya printing services. Kiufupi tunatoa huduma zote za kuprint. Ndio kazi ambayo ninafanya kwa ajili ya kujiingizia kipato. Kitu gani unapenda zaidi? Swali linakuwa gumu. Napenda story. Level gani ya elimu unaona ni muhimu? Kwa mimi binafsi level ya elimu ambayo ninaona ni muhimu, level ya degree, bachelor level ni muhimu kwangu, sababu naona imenifungua vitu vingi, imenikutanisha na watu wengi, lakini pia imenifundisha vitu vingi. Kwa kwangu ni muhimu, japokuwa sifanyi ambacho nimesomea. Yanga au Simba? Man U. Mimi ni shabiki wa Man U, ni shabiki wa Manchester United. Diamond au Alikiba? Ile ni jepesi. Mimi ni shabiki wa Diamond. Shabiki wa Diamond tangu kitambo. Nimekuwa shabiki wake kindakindaki tangu zamani na sikuwahi jutia kuwa shabiki wake. Unaonaje vijana wa Tanzania kwenye swala la ajira? Kwa sababu mimi ni mmoja wao, kwa sababu mimi ni mmoja wao, ninaona kama wameishagundua ni nini wanakihitaji. Kuna kundi bado halijagundua ni nini wanakihitaji, kwa sababu vijana wapo wa makundi tofauti. Kuna kundi ambalo tayari limefikia level ya kujua nini wanahitaji, je, ni ajira au mambo mengine ambayo yanaweza yakawaingizia vipato. Lakini pamoja na yote, kundi kubwa bado linaamini katika ajira, ajira rasmi, ajira za serikali. Kuna sababu nyingi zinasababisha hilo kundi linaamini hivyo. Kwanza ni lifetime assurance. Nadhani ndio sababu kubwa ambayo inapelekea vijana wengi bado wanaendelea kuamini katika ajira. What is your biggest fear? Kitu nakiogopa zaidi kwenye maisha kwa sasa ni kutowafurahisha watu. Na ni kitu nakiogopa sana. Huwa ninakosa amani pale watu wanapokuwa hawafurahii kwa sababu ya yale ambayo ninayafanya. Ninapenda kuona watu wakifurahi. Kwa hiyo kutokuwafurahisha watu ni kitu ambacho ninakiogopa sana kwa sasa. What is your favorite food? Chakula changu pendwa ni wali maharage. Hilo swali ni jepesi na liko wazi. Nimekuwa mdau wa wali maharage tangu enzi hizo mpaka sasa ni mdau wa wali maharage. Kwa ukubwa sana, yani hilo sipepesi hata macho, kwa sababu nimeishi nikiuadmire sana wali maharage mpaka sasa. Unaongea lugha ngapi kwa ufasaha?
Kwa ufasaha kabisa naongea lugha mbili kwa ufasaha. Nina imani na hilo swala kwamba ninaongea lugha mbili kwa ufasaha, ila ninaweza kuzungumza lugha tatu ila kwa ufasaha, kwa sababu swali limesema kwa ufasaha, mbili naweza kuzungumza kwa ufasaha. Naweza kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, lakini ninaweza kuzungumza lugha ya Kiingereza vile vile kwa ufasaha. Hili swali linasema unaamini katika tattoo? Hapana, siamini katika tattoo. Naziogopa kwanza. Naziogopa. Nadhani ni kwa sababu ya jamii. Jamii zetu zimetutengenezea mazingira ambayo tattoo tunaona ni uhuni, sio uhuni tu wa kawaida, tunaona ni uhuni ambao kiasi fulani umepitiliza. Kwa hiyo binafsi siamini katika tattoo, lakini vile vile ninaziogopa, na ni kwa sababu ya jamii, socialization, maisha tulioishi kwenye jamii yametufunza hiki na hiki. Kuna wakati tumeogopeshwa vitu ambavyo labda sio vya kuogopa, labda kuna wakati fulani kweli tulipaswa kuviogopa, lakini ndo nadhani inanifanya nisiamini katika tattoo. Unaweza zungumza Kiingereza ndani ya dakika 2? Na umesema nijibu kwa Kiingereza vile vile. Swali hili linanitaka niseme kama ninaweza kuzungumza Kiingereza kwa sababu nilisema kwa ufasaha ninaweza kuzungumza ndani ya dakika 2 na nataka nijibu kwa Kiingereza. Absolutely. Yeah. Kiingereza ni cha moto. Ila inawezekana kuzungumza Kiingereza kwa ufasaha, sema kwa sababu ni swali siku zote linakuwaga ni gumu, lakini absolutely I can frankly speak English. It depends on the topic, it depends on the mood, but I can speak English. Swali linasema matamanio yako ya utotoni yametimia kwa kiasi gani mpaka sasa? Kiufupi matamanio yangu ya utotoni mpaka sasa bila bila. Naweza nikasema ni bila bila. Sikuwahi kuwa na ndoto za kuwa photographer huko nyuma. Sikuwahi kuwa na ndoto za kuwa videographer. Sikuwahi kuwa na ndoto za kufanya media works kwa maana ya hizi kazi za printing tunazozifanya, kazi za kushuti maharusi, kupiga watu picha. Sikuwahi kuwa na ndoto za namna hiyo, lakini ndo naziishi sasa hivi. Kwa hiyo matamanio yangu ya utotoni kutimia mpaka sasa naweza nikasema ni umri umeongezeka. Ila kwa mengine bado ni bila bila, kwa sababu nikijaribu kukumbuka niliwahi kusema natamani kuwa rubani na nahisi nilikuwa ninasema hivyo wakati tunachagua vitu vya kuwa huko ukubwani, lakini ndo mimi hapa pilot. Nafanya upilot wa kamera.